Kuna aina mbili za harufu inayonukia na kumvutia mtu yoyote kokote aliko, na ya pili ni mnuko utakaokubidi ushike mapua kila upitapo karibu na watu au mahali ambako inatokea, yaani harufu isiyovutia. Kwa familia moja katika eneo la Kadika, kaunti ya Migori, harufu mbaya itokayo katika vyoo hivi inawakosesha usingizi.
Sijakuwa free kwa boma yangu, ni kama niko kwa jela. Mchana siwezi kuwa kwa boma, usiku ndio ninakuja ninaingia kwa boma yangu.
Hii harufu hata ukisimama na around kilomita 2 utaisikika. It is very, very, very bad.
Shule hii ya msingi ya Kadika inalaumiwa kwa kuweka masikio nta, kwani ilipuuza ombi la kutojenga vyoo hivyo karibu na jiko lao.
Wanakunya mavi, hawasafishi, hamna maji, tatizo ni maji. Kwa ujumla hali ni mbaya, si nzuri. Watoto wanaugua kila leo, wanapelekwa hospitali.
Nimeongea mpaka nikatembea kwa health mara mingi, hata niko na mabarua za health, wanakuja wanastopiwa na hakuna kenye inaendelea. Hata hii imejengwa juzi, hata saa hii haija take 2 months.
Kwa sasa familia hiyo imesalia kuhangaika huku wakitafuta suluhu kwa masaibu yao yanayoendelea kuwanyima raha ya kuishi katika nyumba nzuri walioijenga.
This is a matrimonial home. I cannot move. We have nowhere to go to. I don't know whether to live with it and the repercussions.
Shule hiyo ina wanafunzi zaidi ya 500. Kennedy Mureithi, QTV.